Mpenzi mtazamaji wa Mjadala TV, ni wakati mwingine na kuleta mezani na kukumbusha kwamba baada ya kuwepo kwa sintofahamu nyingi kupinga uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani toka siku ya uchaguzi kulikuwepo na maandamano makali ya kupinga uongozi wake, lakini wengi wamekuwa na maombi ya kitofauti na kipekee zaidi, wengi wakitamani kuachilia kiti cha urais, lakini bado wengine wakisema ni bora akapoteza maisha ili aweze kutoka kabisa. Lakini swali linakuja, endapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiweza kupoteza maisha, lakini japo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, vipi mauaji na mambo ya kibatili yanayoendelea nchini Tanzania yataweza kuisha kabisa au basi ndipo itakapofungulia mambo yaweze kuzidi zaidi? Lakini kabla sijakupeleka kwenye makala kuu kujadili hili swala, nikukumbushe kwamba usisahau kulike, kucomment na usiache kubonyeza neno subscribe ili uweze kujipatia taarifa hizi kila siku ndani na nje ya nchi. Kupitia kurasa mbalimbali za wanaharakati waishio ndani na nje ya nchi wamejadili swala hili ambalo limezua sintofahamu nyingi kwenye vichwa vya Watanzania na hata wale wanasiasa wakubwa waishio nje ya nchi. Lakini hawa wanaharakati wamesema kwamba Watanzania wanatuomba tuondoe hii mentality kwamba kifo cha Rais Samia kitaondoa mauaji na mambo ya kibatili yanayoendelea CCM yanayoendelea nchini Tanzania, lakini kwamba uuaji huo na ukosaji haki bado vitazidi kuwepo, kwani Samia is nothing but a puppet of CCM operation. Samia akifaliwa, atakayeshikilia nchi ni Nchimbi ambaye pia aliwekwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwani ulikuwa ni mpango mkuu wa Mheshimiwa Kikwete kuweze kujaza viongozi wakubwa katika awamu hii ili aweze kushikilia nchi kwa namna ya pili ambayo inaonekana yeye sio rais. Lakini ametaka kwamba tuondoe hiyo mentality, lakini lengo kuu ni kuweza kuiondoa CCM kabisa, kwani CCM ndio mzizi, lakini hao wengine viongozi ni wale ambao wanatumiwa ili mambo haya yaweze kuendelea. Lakini ametoa mfano kwamba maandamano yaliyotokea Zanzibar chini ya Mkapa, watu wengi walioandamana waliweza kupoteza maisha na kuuliwa kama mbwa, lakini hali hiyo haikuweza kutokea bara. Lakini kilichotokea 29 Oktoba 2025, matokeo yake yalikuwa ni hayo. Watu wengi walipoteza maisha, idadi ya takriban watu 10,000 kwa makadirio yaliyotolewa, japo idadi sahihi haikuweza kutolewa nje na serikali yenyewe. Lakini pia anachojaribu kusema kwamba tatizo sio rais aliyoko madarakani, tatizo ni chama cha CCM hakitaki kutoka madarakani. Lakini the matter of fact kwamba ushindi wetu tutapata hata kama wananchi tukibadilisha mindset, badala ya kumchukia Samia tuchukue CCM na vita yetu iwe dhidi ya CCM na isiwe tena dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa makala zingine zaidi usisahau kubonyeza neno subscribe ili ukapate kujua nini kitakachofuata hivi baadaye. Asante.